Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tuna kila sababu ya kumshukuru yeye aliye Baba wa yote, Mungu wa mbingu na nchi, Jehova ndilo jina lake, kwa sababu ya neema, huruma na ulinzi mkuu tulipokuwa tumelala na hata tumekuja nyumbani mwake asubuhi ya leo. Napenda nichukue fursa hii kukukaribisha katika ibada maalum ya asubuhi kwa ajili ya kushukuru Mungu na kuikabidhi siku kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Asubuhi ya leo, Zaburi ambayo ndio inatupa mwelekeo wa ibada ya asubuhi na siku nzima leo ni ile Zaburi ya 91. Zaburi ya 91. Nitasoma katika jina la Yesu. Zaburi ya 91. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji, na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waanguka ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitakaribia hema yako. Kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde kwa njia zako zote. Mkononi mwako watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amelijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Haleluya! What a promise. Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni mwaminifu. Ni neema yako tu leo umetupa kibali kuwemo nyumbani mwako kukuabudu. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambao lilifanya vituo katika nyumba zetu. Asante kwa ajili ya kibali cha kunipa na kutupa pamoja kuwepo katika ibada ya asubuhi ya leo. Tunainua mikono yetu juu, tunakutukuza, tunakuabudu katika jina la Yesu. Asante kwa ahadi nyingi Bwana. Umetuahidi kwamba Mungu, tunapoendelea kukupenda na kutafuta uso wako, adui watakuja kwa njia moja, wataondoka kwa njia saba. 10,000 wataanguka kushoto kwetu, maelfu wataanguka kulia, lakini hatutaguswa. Umeahidi Bwana kutulinda na mshale urukao mchana, urukao usiku, na uwele utembeao mchana, na ile nguvu ya giza ya magonjwa itembeao usiku. Baba, umetuahidi kwamba Mungu utatubeba, utatusaidia, lakini kikubwa umesema utatushibisha kwa siku nyingi. Tuseme nini juu ya ahadi zako? Kwa maana wewe ni mwaminifu na utatimiza ulichokisema. Tunaomba ibada hii sasa Bwana ukaishike, nena katikati yetu, tufundishe yale ambayo umekusudia, katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi asubuhi ya leo somo ambalo limempendeza Roho wa Kristo litupeleke pamoja kwa ajili ya maombi ya asubuhi ni Bwana, naomba ulitukuze jina lako katika maisha yangu. Baba, nakuomba ulitukuze jina lako katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Maisha yamejaa tabu, yamejaa mapito, yamejaa changamoto, na ndio maana tumesoma Zaburi ile ya 91 ule mstari wa 15, anasema wazi, utakapokuwa katika tabu utaniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni. Wakati wa tabu yako Mungu atakuwa pamoja naye, atakuwa faraja yako, atakuwa ngome yako. Ndio maana mtumishi wa Mungu Daudi akiongozwa na Roho Mtakatifu katika kitabu cha Zaburi 23 anasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kuna bonde linaitwa bonde la uvuli wa mauti. Naomba nikwambie, itakuwa jua, itakuwa giza, Mungu anapaswa kutukuzwa kupitia maisha yako. Maisha haya sio ya kwako, ni ya Bwana ambaye amekupa kujitukuza ndani yako, na Mungu hakosei. Na mpaka utakapojiuza nafsi yako na kusema Yesu, I surrender, nitumie, mimi ni wako. Ila uwe makini, kwa sababu wakati mwingine unaweza kusurrender kwa Yesu alafu nabii mmoja wa uongo akatumia nafasi hiyo, yeye ndio kuwa Mungu wako. Kwa uwe makini, kwa sababu nimekutana na visa kama hivyo. Hakikisha unasurrender kwa Mungu, sio katika nabii fulani au mtu fulani. Na hiyo inajengwa kwa mahusiano ya karibu na Mungu, sio na mtu, kwa sababu kama alivyosema Yeremia sura ya 5, kizazi ambacho tunapitia kimejaa utapeli mwingi, kimejaa manabii wengi wa uongo, kimejaa watu ambao hawana haya kujisema kwamba ni Mungu ameongea kati ya Mungu hajaongea. Hukumu yao imeshatangazwa. Lakini nakuomba upone, kwa sababu hakuna kitu kibaya kupotea katika njia iliyo sahihi. Yaani umeokoka alafu unapotea katika wokovu na kukosa mbingu. Bora usingeokoka. Kwa jitahidi kuwa na akili, amka, usiwe mjinga. Hakuna nabii aliyekufa kwa ajili yako msalabani. Hata mimi mwenyewe sikufa msalabani kwa ajili yako. Yesu Kristo peke yake alikufa msalabani. Tengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu Baba, lakini jitahidi kusoma neno kwa wingi na kupiga magoti kwa ajili ya ukaribu na Mungu, ili Roho Mtakatifu aweze kukuongoza na atakuonyesha huyu nabii wa uongo, huyu ni wa kweli. Natamani ujue kiwango hicho ili upone, kwa sababu maumivu ya watu wengi ambao nimekutana nao yanatisha. People are brainwashed and they are not themselves. And unfortunately, mtu ambaye anaongoza maisha yao ni mjinga mmoja ambaye ameamua kuchukua faida kuharibu uhai na maisha ya watu. Na Mungu atamharibu mtu huyo na kizazi chake hakitadumu. Wala usio na wasiwasi. The word, dunia hii haiongozwi na mwanadamu, inaongozwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Somo linasema maisha yangu Baba, sababisha maisha yangu ya kutukuze wewe. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 43 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Maandiko yanasema, lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi, usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe. Haleluya! Na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuangamiza. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, mwokozi wako, nimetoa Misri kuwa ukombozi wako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako. Nimetoa Kushi na Seba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakusanya toka magharibi, nitaimba kaskazi, toa nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu kutoka mbali na binti zangu katika misho ya dunia. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu, niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu, mimi nimemuumba, naam mimi nimemfanya. Wewe umeumbwa, naam, wewe umefanywa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Maisha unaoishi, chochote unachopitia, jua Mungu anataka kujitukuza. Watu wamuone Mungu kupitia maisha yako. Wewe ni showroom ya Mungu kwa ajili ya matendo yake makubwa. Kwa usiogope, ijapokuwa ni mchana, ijapokuwa ni usiku, ijapokuwa giza nene, ijapokuwa mwanga mkali, Yesu Kristo anatukuzwa katika maisha yako. Mpendwa, changamoto ni sehemu ya ushindi wetu. Asikudanganye mtu kwamba utatembea baada ya kuokoka bila vita, bila vikwazo, bila watu kuinuka kuamua kupambana na wewe. Ila Mungu anachosema ni kwamba usiwaogope hao, nitazame mimi, maana kupitia hao watu wanaoinuka nitajitukuza kwao, mjue kwamba Mungu yuko hai. Kawauliza wa Misri walipoanza kuwafuatilia waliokuwa wanatukuzwa na Mungu wa Israeli, waliangamia wote katika maji ya bahari ya Shamu. Lakini unakumbuka matendo makuu ya Mungu wakati ambapo Mungu alikuwa analeta mapigo yale zaidi ya 7, ikiwemo inzi, ikiwemo giza, ikiwemo chawa, ikiwemo mavumavu, mito kuharibiwa. Mungu yuko pamoja nawe. Wakati wa giza nene, katikati ya mateso na misiba, bado Yesu Kristo ni Bwana juu ya maisha yako. Usipoteze mwelekeo, usipoteze matumaini, endelea kumwangalia kwa sababu amekusudia kutumia maisha yako kujitukuza. Lolote linalotokea lililo jema, jua kwamba Mungu anajitukuza katika maisha yako. Tuinuke tuombe. Sema, ninachukua mamlaka katika mwaka huu 2023 katika jina la Yesu. Natamka kwamba vile vitu vya asili katika mwaka huu, yaani namaanisha jua, mwezi, nyota, ardhi na hewa, vitashirikiana nami kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Havitashirikiana na mamlaka yote ya adui katika jina la Yesu. Mwezi huu na mwaka huu Mungu ametengeneza, nitafurahi na kurukaruka nyumbani mwake. Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninaharibu kila nguvu ya giza inayotamka maovu kinyume cha maisha yangu katika jina la Yesu. Roho yoyote ambayo inazuia nisitoke mwaka huu, ninaiamuru kwa jina la Yesu kufa na shindwa milele. Ninaamuru matamko yoyote ya shetani pamoja na maombi ya shetani katika ulimwengu wa roho, futika juu ya maisha yangu, futika juu ya uhai wangu, futika juu ya familia yangu, na usiwe na nafasi ya kufanya kazi kwa jina la Yesu. Narejesha chochote ambacho adui amekiiba kutoka katika maisha yangu, ambapo adui amekishika, achia kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba katika mwezi huu na mwaka huu, roho ya kibali, roho ya hekima, roho ya nguvu ishuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Hakika nitafanikiwa mwaka huu, nitafanikiwa mwezi huu, na hakuna kitu kitakachonichafua katika jina la Yesu. Nitaenda na kumiliki malango ya adui zangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nitie mafuta mimi, mafuta ya furaha zaidi ya wale ambao ni wenzangu. Ninaomba Bwana, moto wa adui usiniguse wala kuniunguza. Naomba masikio yangu kwa jina la Yesu yakasikia habari njema tena, na nisisikie sauti ya adui kwa jina la Yesu. Natambua maisha yangu ya mbele yamehifadhiwa katika Kristo Yesu. Nina bima ya maisha, sitaogopa. Mungu wangu ameniumba kwa ajili ya jambo fulani na kazi fulani duniani. Sijaumbwa kama mtu ambaye naishi tu. Ameweka mikononi mwangu kazi ambayo hajampa mtu mwingine. Hajaniumba mimi kuwa mtu wa bure bure. Nitafanya vizuri, Nitafanya kazi yake, nitafanya kwa namna yoyote nilivyo. Siwezi kutupwa mbali au kutupwa nje au kushushwa nafasi. Hakutakuwa na umaskini katika mwili wangu kwa jina la Yesu. Hakutakuwa na maskini katika roho yangu kwa jina la Yesu. Na hakutakuwa na umaskini katika nafsi yangu katika jina la Yesu, katika mwaka wote huu na mwezi huu katika jina la Yesu. Upako wa Mungu katika maisha yangu unanipa kibali kwa Mungu na wanadamu kwa jina la Yesu. Siku zote za maisha yangu nitapata kibali kwa Mungu na kwa wanadamu. Sitafanya kazi bure katika jina la Yesu. Nitatembea mwaka huu katika ushindi wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Hakika mwezi huu na mwaka huu Mungu ananibariki na kutanua kambi yangu kwa jina la Yesu. Mwaka huu na mwezi huu ninapokea mkate wangu wa kila siku. Ninapokea mbegu ya kupanda kila wakati na pesa ya kutumia wakati wote kwa jina la Yesu. Sitaishiwa. Baba yangu, ninaomba unifanye mimi kuwa gazeti na tangazo la nguvu zako katika maisha nayoishi. Ninafuta kila aina ya miadi na roho ya huzuni na roho ya balaa na mikosi na roho ya machozi ya huzuni ya uovu katika jina la Yesu. Mwaka huu sitakutana na huzuni, sitakutana na mateso na balaa, sitakutana na machozi ya uovu katika jina la Yesu. Natamka na kutabiri mwaka huu nitakuwa mtu wa kicheko, kwa maana Bwana yuko pamoja nami. Kutoka sasa, yale mapepo yanapenda kunywa damu, wale wezi wa hatima za watu wataniogopa, kwa sababu Mungu yuko ndani yangu, katika jina la Yesu. Mahali popote nitakapokuwa, baharini, barabarani, kwenye ndege, hakuna mamlaka ya giza itakaweza kusimama mbele yangu. Zote zitapiga magoti kwa jina la Yesu wa Nazareth. Chochote ambacho nimekisubiri kwa muda mrefu, Mungu wangu atakifanya kwa muujiza kiweze kutokea katika jina la Yesu. Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo unifanye mimi na familia yangu kuwa na ulinzi na kinga kinyume cha magonjwa yote mwaka huu, kinyume cha maradhi yote mwaka huu, katika jina la Yesu. Ninaomba mimi na familia ya Success na familia ambayo umenipa kimwili, ninaomba ikakingwe na magonjwa aina yote mwaka huu, mwezi huu, katika jina la Yesu. Hakika mwezi huu na mwaka huu nitafanya maamuzi ambayo Mungu anataka mimi nifanye, sio maamuzi ya shetani, katika jina la Yesu. Mungu wangu, nifanye mimi udongo katika mikono yako. Fanya vile ambavyo unataka juu ya maisha yangu na upate kujitukuza, wewe ambaye ni Alfa na Omega, usiyeshindwa. Baba, katika jina la Yesu, naomba utende katika maisha yangu sawa na neno lako, kwa utukufu wa jina lako. Najua kwamba nikabidhi maisha yangu kwako, sina hofu, yako salama, kwa sababu ndio ulinipa zawadi ya maisha. Wewe ndio umenipa uhai huu. Hata leo naishi ni muujiza. Ninakuabudu, ninakutukuza. Ninaomba mwaka huu na mwezi huu niingie katika ile agano la kibali kwenye maisha yangu. Naomba roho ya kibali ikatembee nami kila napoenda, kila nachofanya, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba mwezi huu na mwaka huu upako kwa ajili ya mafanikio, upako kwa ajili ya mipenyo, upako kwa ajili ya kuzaa ukapate kushuka juu yangu katika jina la Yesu. Ninakataa nguvu yoyote ya kunifanya mimi niweze kuhangaika bila kuwa na matokeo katika jina la Yesu.
Hakika kila kizuizi mbele ya macho yangu, kila kizuizi mbele ya maisha yangu, ng'oka, kufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba wale ambao walinidharau huko nyuma, Baba, wakapate kutafuta kibali, wakapate kutafuta kibali kutoka kwangu kwa utukufu wako, kwa jina la Yesu. Baba, mwezi huu na mwaka huu uovu hauruhusi kujenga juu ya maisha yangu kwa jina la Yesu. Farao yoyote wa kurudi nyuma, Farao yoyote wa kushindwa, angamia katika bahari ya Shamu. Huna mamlaka juu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba waharibifu wa nyumba baba yangu wakose nafasi juu ya maisha yangu mwaka huu pamoja na familia yangu na huduma nzima ya Success kwa jina la Yesu. Mungu wangu, nakushukuru. Sante kwa dua ya asubuhi. Ninaachia siku ya leo mikononi mwako. Enenda nasi Bwana. Ninaombea kila mshirika wa Success. Baba, yoyote mwenye shida, mkono wako ukapate kutatua. Ninaomba yoyote ambaye anapitia wakati mgumu, malaika wa Bwana wakashuke na kumsaidia. Ninaomba chochote kilichoandaliwa kibaya mbele ya mshirika yote kikapate kusambaratika kwa moto kwa jina la Yesu. Neema yako Yesu Kristo ikatamalaki maisha ya watu wako kwa ulinzi na kwa afya njema katika jina la Yesu. Ninaikabidhi taifa la Tanzania, ninaitamkia amani. Ninaomba kwa ajili ya kiongozi wa Tanzania, Baba, ukampe hekima, maarifa na ufahamu, ili Mungu akapate kuliongoza taifa hili kwa kile ambao umekusudia, sio kwa mapenzi na makusudi ya adui. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Seme neema pamoja. Neema Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nasi sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina. Uso wa Bwana uende pamoja nawe na kutamkia siku ya ushindi na baraka katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.